Gilly Bonny Online TV.
Na jambo ambalo nimewaitia siku ya leo ni moja tu. Kama ambavyo tunafahamu, kesho kutwa siku ya Jumamosi, sisi wa Tanzania tutacheza kwenye uwanja wetu ule pendwa wa taifa dhidi ya taifa ya Burkina Faso. Na haya ni mashindano ya CHAN. Na sisi wilaya yetu ya Kinondoni kwa kweli tunashukuru sana uongozi huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan na wenzetu wa TFF kwa uratibu na usimamizi na ushawishi hadi mashindano haya sisi Tanzania tumepata bahati ya kuwa mwenyeji pia wa mashindano haya. Lakini kama ambavyo tunafahamu, sisi wana Kinondoni ni wapenzi wa mchezo wazuri. Tuna timu yetu pendwa ya KMC na tuna uwanja wetu mzuri kabisa wa kisasa pale Mwenge wa KMC Complex. Lakini tuna mashabiki wengi wapenzi wa mpira tuko nao katika wilaya yetu hii ya Kinondoni. Na sisi wana Kinondoni pia tunafaidika sana kutokana na mashindano hayo ya CHAN na michezo kwa ujumla. Katika wilaya yetu ya Kinondoni tuna mahoteli, tuna viwanja hivi kama ambavyo nimezungumza, tuna sehemu za kulala wageni mbalimbali. Kwa hiyo kupitia mashindano hayo ya CHAN, sisi wilaya yetu hii ya Kinondoni tutapata wageni wengi watakaolala, tutapata wageni hao watakaokula, watakaokunywa na watatembea kwenye maeneo yetu haya. Kwa hiyo mashindano ya CHAN kwetu sisi wilaya ya Kinondoni ni fursa kubwa kiutalii, kiuchumi na ajira. Sasa kwa sababu hiyo, tukijua serikali pia ina mchango mkubwa kwenye kuhakikisha mashindano hayo yanafanyika vizuri, na sisi tumeona tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuunge mikono wana michezo hasa wa wilaya ya Kinondoni kwa kushiriki ipasavyo. Na ushiriki wetu utakuwa wa namna hii. Kwanza, siku ya Jumamosi tutakuwa na jogging kubwa zaidi ya wana jogging 2000 mpaka 3000 hivi tutashiriki kwenye jogging hiyo ambayo tutatembea kuanzia Mwananyamala mpaka uwanja ule wa KMC pale complex pale maeneo ya Mwenge. Na pale pia pamoja na jogging hiyo tutakuwa na mchezo wa mpira wa veterinary. Kwa hiyo itakuwa na mpira pale wa veterinary ambao itakuwa pia ni hamasa kubwa sana kwa wana Kinondoni kwa ajili ya kujiandaa kwenda kwenye uwanja huu wa taifa. Lakini pia sisi wilaya yetu ya Kinondoni, mimi mkurugenzi wa manispaa na viongozi wenzangu tumeona pia katika kuleta hamasa hiyo kwa wana Kinondoni, tunatoa kadi za kuingilia kule kwenye uwanja 2000 ambayo mtu atapewa hiyo kadi ambayo imelipiwa pamoja na ile ya kielektroniki ya maana ya N-card. Lakini pia tutatoa jezi bure kabisa 1000 hasa kwa wale watu wa kwanza 1000 watakaofika kwenye uwanja wetu wa KMC siku ya Jumamosi asubuhi. Lakini kama ambavyo tumemsikiliza mkuu wetu wa mkoa, tutakuwa na mabasi 100 kwenye wilaya yetu hiyo. Kwa hiyo wale ambao watafika pale mapema watapewa jezi 1000 kwa kila mmoja, yani maana ya watu 1000, kila mmoja atapewa jezi moja. Lakini pia watu 2000 wale wa mwanzo, kila mmoja atalipiwa kiingilio cha kuingia kule uwanja wa Taifa. Na mabasi hayo yatakuwepo pale maeneo ya Mwenge, uwanja ule wa KMC. Kwa hiyo mtu akitoka pale anaingia kwenye basi, tunaenda zetu pale uwanja wa Taifa kushuhudia mpira huu. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wana Kinondoni wenzangu, wapenzi wa michezo na wale wengine wote, siku ya Jumamosi tujitokeze kwa wingi kuelekea kwenye uwanja wetu wa Taifa kushuhudia vijana wetu mahiri. Na juzi tulikuwa hapo na rais wa TFF kaka yetu Wallace Karia, ametuambia vijana wana ari kubwa, tunawapongeza, na hivyo ni jukumu letu sasa kwenda kuwaunga mkono hawa vijana wanapokuwa pale uwanjani dhidi ya Burkina Faso, lakini pia kuiunga mkono serikali yetu hii kwa ajili ya mashindano haya. Na mimi niwahakikishie wana Kinondoni, wana michezo wote, kwanza katika hiyo route watakayokuwa wanaenda, na wote wapenda michezo watakaokuwa wanatoka Kinondoni kwenda uwanja wa Taifa na wakati wa kurudi, tunaimarisha ulinzi kwenye maeneo yetu yote. Jeshi la polisi wamejipanga vizuri kuhakikisha ulinzi. Tunajua hiyo mechi inachezeka nyakati za usiku, kwa hiyo wanapoenda na usiku watakapokuwa wanarudi, tutahakikisha kwamba hakutakuwa na vurugu za aina yoyote ile, kuna mtu atakayeguswa. Kwa hiyo watu watarudi vizuri. Lakini pia tunajua mashindano hayo ya CHAN hayafanyiki siku ya Jumamosi tu ya tarehe 2, yataendelea karibia mwezi mzima. Kwa hiyo pia tumezungumza na wenzetu wa TFF pamoja na wenzetu wa jogging, tutaendelea kuleta hiyo hamasa.
Hiyo siku ya kesho kutwa tutacheza mechi ya veteran, lakini pia tumepanga kuwa na mechi ya wanawake Jumamosi ijayo. Kwa hiyo ni mwanzo kati ya yale mengi ambayo sisi wilaya ya Kinondoni tumeyapanga kwenye kuleta hamasa, kuleta burudani kwa wananchi wetu wa Kinondoni, hasa kwenye mashindano hayo ya CHAN. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana wenzetu wa TFF kwa uratibu na ushirikiano ambao wametupatia.
Tupo hapa maalum kabisa kwa ajili ya mwendelezo wa hamasa za timu ya taifa, Taifa Stars katika mashindano ya CHAN. Tulikutana na mheshimiwa akaona naye anayo sababu ya kutoa mchango wake katika hamasa hii ambayo inaendelea. Kwa hiyo na sisi kwa sababu timu ya taifa ni ya kila mmoja, timu ya taifa ni yetu sote, na ndio maana tunasema linakuja nyumbani kwa sababu ni letu sote. Kwa hiyo tunamuunga mkono katika hili ambalo analifanya, na yeye ameenda mbali zaidi, akashirikisha na jamii ya wanamichezo wengine, ambalo ni wazo zuri kusema kweli, kwa sababu hii ni football, lakini bado kuna wenzetu wa jogging ambao nao ni wanamichezo wenzetu, lakini katika hili nao wanaunga mkono kwa jitihada zile zile ama kwa jambo lile lile kwamba ni jambo letu sote, hili ni jambo la taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa DC alipokuja na wazo hili, kusema kweli tumelipokea, na ndio maana tuko hapa katika eneo hili ambalo tunaendelea kumuunga mkono na wakati yeye pia anatuunga mkono. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza wakazi wa Kinondoni, mimi mwenyewe ni mkazi wa Kinondoni pia vile vile. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza kwamba Mheshimiwa DC ameona kwamba tunayo sababu ya watu wa Kinondoni kuweza kuchangia katika sehemu yetu, kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunakuja uwanjani kuujaza uwanja. Kwa hiyo wakati tunaelekea kwenye mchezo huo wa Jumamosi, Tanzania dhidi ya Burkina Faso, mchezo wa ufunguzi wa mashindano ya CHAN, asubuhi ya Jumamosi kuna jambo ambalo tutalianza katika manispaa ya Kinondoni. Mheshimiwa atakuja kulielezea vizuri zaidi, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra kuelekea kwenye mchezo huo wa ufunguzi. Kwa hiyo niendelee kuwaomba tena kwamba tuiunge mkono timu yetu ya taifa katika mashindano haya ya CHAN, lakini pamoja na mashindano mengine ambayo timu zetu za taifa zinacheza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.